Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 12. Kanisa linafanya sherehe ya Bikira Maria Mtakatifu mkingiwa dhambi ya asili. Na habari hizi za Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili zimeanza tokea kitabu kile cha Mwanzo, ambako Mwenyezi Mungu baada ya ile dhambi ya Adam na Eva, pale Eva alipokubali kumsikiliza shetani, wakapanga mambo na baadaye akaenda kumshirikisha mume wake, wakatenda ile dhambi ya kula lile tunda ambalo Mwenyezi Mungu alikuwa amekataa. Mwenyezi Mungu alitamka katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9 mpaka 15 na 20 kwamba ataweka uadui kati ya nyoka na yule mwanamke. Na huo uadui Mwenyezi Mungu alisema hivi kwamba huyo mwanamke atamponda kichwa na yule nyoka naye atamponda kisigino. Na kuanzia hapo utakuta kuna kitu fulani ambacho hujawahi kugundua katika sanamu ya Mama Bikira Maria. Utakuta chini pale amekanyaga nyoka kichwa, manake amemponda yule joka ambaye huyo alikuwa ni shetani ambaye sasa ameudanganya ulimwengu wote. Sasa kuanzia hapo Mwenyezi Mungu akaanza kuandaa ni nani mwanamke ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Eva yule wa zamani, ambaye ni Eva mpya, kuja kuleta ukombozi. Ndio anakuja kumwandaa huyu Bikira Maria ambaye yeye kama vile Eva alivyokuwa muasi, yeye Eva mpya Bikira Maria anakuwa mtii kwa Mwenyezi Mungu katika swala zima la kuja kumleta mkombozi wetu Yesu Kristo. Na hili jambo linakuja vizuri sana katika ile Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya ya 26 mpaka ile ya 38, ambapo malaika Gabrieli anaenda kwa mwanamwali mmoja aliyekuwa anaitwa Maria, anamkuta kule Nazareti. Alipofika pale anamwamkia, anamwambia kwamba Bwana yu pamoja na wewe, na anamwambia kwamba usiogope, utachukua mimba, utamzaa mtoto na utamwita Yesu. Huyu Maria anashtuka, amesema itakuwaje jambo hili, mimi simjui mume? Anasema kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Na Mariamu anasema tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Tendo hili la Bikira Maria ya yeye kukubali kupokea hii mimba ya kumzaa mtoto Yesu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu inaonyesha wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu asingeweza kukubali mtoto wake ambaye anakuja kukomboa ulimwengu kuzaliwa katika eneo ambalo lilikuwa chafu. Maria alikingiwa dhambi ya asili, ndio maana basi anakuja sasa yeye kuja kumzaa mwana wa Mungu Yesu Kristo, Emmanuel, Mungu pamoja na sisi, ambaye anakuja kuja kukomboa ulimwengu. Na ndio maana sikiliza maneno ambayo anayatamka malaika Gabrieli alipotoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba umejaa neema. Nini maana kujaa neema? Maana yake kuna neema ya utakaso na neema ya msaada. Maana yake alikuwa ni safi. Huyu mama alikuwa hana doa. Huyu mama anasema kwamba alikuwa ni hekalu safi ambalo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anakuja kumweka huyu mtoto wake Yesu humo ndani. Na ndio maana basi hata alipozaliwa shetani hakuwa na mamlaka yoyote ile kuweza kumgusa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni safi katika lile tumbo la huyu mama. Leo katika hii tafakari ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili, ya kwanza, tuwaombee sana mabinti zetu ambao mara kwa mara wamejikuta kwamba kabla hawajaingia katika safari yao ya maisha ya ndoa wanakuwa tayari wameshajichafua, wameharibu ule utakatifu ambao walikuwa nao. Tuwaombee sana masista ambao siku ya leo wengi wanafunga nadhiri za daima, wanatamka maneno haya kwamba mimi ni mtumishi wake Bwana, nitendewe ulivyonena. Wasitendewe na wanadamu, bali Mwenyezi Mungu aweze kuwa pamoja na wao. Na kwa namna pekee sana tumkimbilie huyu mama Bikira Maria Aliyekingiwa dhambi ya asili atukinge dhidi ya kila aina ya maovu. Kumbuka kwamba ni mwanamke peke yake ambaye alikingiwa dhambi ya asili. Sisi hatujakingiwa, wewe hujakingiwa, mimi sijakingiwa. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatufuata. Huyu mama tukikimbilia ulinzi kwake atatukinga na kila aina ya mabaya. Na Mwenyezi Mungu akubariki katika hii sherehe ya Mama Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.